Tunda, inakuwaje?
Oya vipi?
Unazungumzaje matokeo ya leo Tunda?
Ah, nimeumia tu bwana. O timu yani Simba kama tumeokotana bwana, kama tumetoka kila mtu katoka kwa nyumbani kwake bwana. Timu Simba tunavyojua sisi Simba na ina possess mpira inafunga magoli. Simba afunga watu wameokotana tu. Wameamua kutuuzi tu mwaka huu, acha tuuzaza tukasiriki.
Kiwango cha leo ni tofauti na mlivyocheza Botswana, mmeshindwa kufunga mabao hata mawili wakati Botswana mlipata bao mbili. Unadhani tatizo lilikuwa wapi?
Nakwambia yani sisi sasa hivi Simba hata tueleweki. Yani sisi yani hata sijui tatizo liko wapi. Yani mimi hata sielewi tatizo liko wapi. Maana timu kama hiyo ni timu gani ya kutufunga sisi? Tatu. Tatu.
Kipindi cha pili. Kwa usajili na wachezaji mlionao unapoteza matumaini kwamba hata kombe la ndani mnaweza msichukue?
Tofauti yani hii hapa yani tofauti zao malize tu. Kama kuna tofauti ndani ya timu wazimalizane na tofauti zao. Lakini point kubwa ni kwamba hii Simba hii sio Simba tunayojua sisi.
Ni mara ya kwanza Simba kupigwa bao tatu katika uwanja Benjamin Mkapa, kitu ambacho hatujazoea.
Yaani kijai kutokea mara ya kwanza. Sasa kama watu wanaroga na sisi mroge, kama watu wanafanya sisi mcheze mnaofanya.
Jwaneng inawezekana ameroga.
Ah, watu wanatufunga funga magoli hata ya kichwa hata mguu bwana. Mtu kaingia goli, mtu kaingia goli, mtu kaingia goli. Watu tafuta chaja waoneshe kama sisi tumeingia klabu bingwa tunataka ubingwa. Watu pote.
Na kwa kiwango hiki inawezekana hata kombe la tano mfululizo msilichukue.
Inawezekana. Kwa Simba hii hatutoboi.
Mnaweza mkawa mnamwachia mikoba sasa mtani atawale soka la Tanzania sasa hivi.
Yeyote tunaweza kachukua, hata polisi anaweza kachukua. Kwa Simba hii mimi yani tuna kazi ngumu ya kupambana. Maana Simba sio Simba ambao watu wameizoea kila siku.
Bana Samiola vipi?
Inakuwaje?
Kama kaa.
Shwari.
Bana wewe bila shaka ni mtani na unaonekana kabisa ndani ya jezi nyekundu na kofia nyekundu na t-shirt nyekundu, lakini umeondoka kama umemwagiwa maji leo mzee.
Ndio mpira, ndio mpira. Mpira una matokeo ya namna hiyo, kuna kufungwa, kushinda, kusuruhu na vitu kama hivyo. Mimi binafsi kama alivyosema kapteni hapa Tundamani kwamba inawezekana timu wana migogoro yao na vitu kama hivyo, viongozi na nini, wamalize tu. Sisi tunahitaji kuenjoy. Mwisho wa siku mpira ni furaha, watu wataka ushindi na vitu kama hivyo. Hata hao Utopolo wenyewe ambao tunasema kwamba ni timu nzuri, hawana uzuri wowote, ni kwa sababu tu wametukuta sisi wenyewe bado tunajichanganya changanya. Binafsi mimi hiki kikosi ambacho leo tumecheza na Galaxy naona ni kikosi kizuri tu. Kama kikitulia, tunaweza tukanyakua tena ndoo ya ligi kuu. Mimi nadhani mashabiki wa Simba waendelee kuwa na moyo na kuisupport timu kadri wawezavyo, lakini lawama zote zirudi kwa viongozi wa Simba, wasichukulie poa. Yaani kila mechi ni vita. Sasa hivi hata tukicheza Simba unajua ni timu kubwa. Hata ikifanya mazoezi na timu labda ya Mchangani FC ya Magomeni, unaona bwana, Simba inakuwa kitu kingine kabisa. Kwa hiyo viongozi wenyewe wanatakiwa wasichukulie tu fresh fresh. Yaani Simba ni timu kubwa sana.
Kabisa. Bana tumemaliza hivyo kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Simba wamepoteza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy wakipoteza kwa bao 3-1 na wakishindwa kuelekea katika hatua ya makundi kwenye michuano ya CAF Champions League tofauti na ilivyo katika msimu uliopita. Hii ni Kitenge TV, tulikuwa hapa kuletea matukio yote katika mchezo huu. Mimi naitwa Hedson Wilson, nyuma ya kamera alikuwepo Zuberi Strutman. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Kitenge TV. Salute. Tatizo leo liko wapi mzee? Jwaneng Galaxy amewapiga katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo. Tatizo nadhani liko wapi kwa Simba?
Mimi nasema tatizo kubwa kwa wachezaji wetu wa klabu ya Simba. Kuna baadhi ya wachezaji hawaipambanii timu, kuna baadhi ya wachezaji wameipelekea timu yetu kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, haswa kwa aina ya mchezo waliocheza leo. Na mimi nilisema mwanzo, aina ya wachezaji wetu wanaocheza katika timu hii, mimi naamini kabisa, nilisema mwanzo, katika klabu bingwa hatutoweza kufika, tutatolewa, hatuwezi kufika mbali. Na leo ametimia maneno. Na kama mchezo huu wanaocheza wachezaji wetu wa Simba, hata kwenye kombe la shirikisho tutatolewa, na hata ushiriki wetu wa ligi kama tutacheza hivi, mimi naamini Yanga atakuwa bingwa.
Unapoteza imani na Simba kiasi hicho mzee, wakati mechi ya kwanza ulishinda bao 2.
Sisi mpira wetu Simba tunaujua. Tumeshinda kule, tumekuja hapa tumefungwa goli 3-1. Umeona matatizo hayo? Na jamaa kule walionyesha tumefungwa goli 2, tumewafunga 2, lakini jamaa walionyesha, tukasema labda ufundi wa mwalimu. Tumekuja hapa umeona wachezaji walivyocheza mpira. Kwa hiyo wameleta matatizo, imepelekea mpaka timu yetu kutolewa katika kombe la klabu bingwa Afrika. Na nasema kabisa wanachama wa klabu ya Simba na wapenzi kwamba watambue kwa timu hii, na naamini wanachama na wapenzi wa timu ya Simba wanafahamu aina ya mchezo wa timu yetu. Kama tutacheza hivi, mimi nasema kabisa hata kwenye kombe la shirikisho Simba tunatolewa, kwa sababu wachezaji hawatambui majukumu yao, wachezaji wanashindwa kutimiza majukumu yao. Wachezaji wa Simba wanatimiziwa kila aina ya kitu, wanalipwa mshahara kwa wakati, wanalipwa posho kwa wakati, wanakula vizuri, wanalala sehemu nzuri. Kwa hiyo inapelekea matatizo. Mimi sioni sababu nini tatizo. Umeona? Nini tatizo? Kwa hiyo ndio hivyo.
Mateso amefika kwa Simba sio?
Mashabiki wa Simba wenzangu nakuombeni.
Mwaka wa mateso umefika. Waacheni wenzetu nao watambe. Yale ya Odisongo amekuja tena kwa sajili kina Shibobu kina nani tena tumeona tumeona kwenye simu tumearudia. Mwaka huu sisi Simba, mashabiki wa Simba mwaka huu tumepigwa na kitu kizito, tumepigwa na kitu kizito kichwani.
Hiyo ni kwa mechi za ndani na mechi za nje.
Na
Hiyo ni kwa mechi za ndani na nje, yani mwaka huu hamwambuli kitu.
sina nani nao ubingwa, hata ubingwa. Bro, tumecheza na biashara pale umeona mwenyewe. Sisi tunakaa yani tunashinda kufunga biashara.
Nadhani wachezaji waliopo Yanga, amini waliopo Simba sasa hivi hawaitendei haki jezi ya Simba.
Sijui kusema neno yao, labda uwezo wao, kwa sababu kuna wakati kuna kiongozi watuambia kiongozi wetu kwamba Aucho hana haja kucheza Simba. Sisi tunamshangaa sana kiongozi anaongea maneno kama kiongozi. Na mpira sio ngumi, yani mpira ni wa wazi unaonekana. Mambo anafanya Aucho mchezaji wa Simba hapa sasa hivi umpati.
Kwa kikosi kilicho walichonacho Yanga hamwambuli chochote msimu huu.
Mimi sina kubali sababu ukiangalia Yanga wana kila kitu. Watashambulia, watakushambulia, watapata goli, watarudi watachezea mpira, watakuja wata defense, utapata goli. Yaani wana kila kitu wanacho. Yaani kila kitu.
Lakini Morrison naye anachezea mpira, mbona anaingia ubaridi mapema hivi?
Huyo naye akate vitunguu na ndevu yake, mumpe tena akanyoe ndevu. Sisi sio tunataka mpira, tunataka comedy. Kama tunataka comedy tungesajili kina Mpoki. Sisi tunataka kama tunataka mpira bro.
Neno moja kwa
Dada samani. Hilo swali lako siwezi kulijibu.
Neno moja kwa muhamasishaji wa klabu ya Simba ambaye alisema leo endapo Simba itafungwa atatembea uchi.
Bro, samani kidogo nataka hapo kidogo nikazie. Umesikia bro? Simba kuna wakati Simba mimi viongozi wangu wa Simba niliona kama vile Simba imekuwa kwamba Manara ameondoka Simba, ukitafuta wasemaji wa kibongo, ukitafuta wasemaji wa kibongo wa kumzidi Manara hamna, si ndio? Kama wasemaji wa kusema wa kumzidi Manara hamna, wewe cha kufanya badilisha mambo kuongea ongea umbeombea na wakina Mwijaku kina nani waache wakaongea kina Harmonize huko Instagram. Sisi si watu waache, tuongee tu mpira. Au kwa Manara ukisema timu inafanya vizuri watu tunaona uwanjani. Wewe ukatuongopea kwamba timu inafanya vizuri afu timu inafanya vibaya. Kwa hiyo Mwijaku watu waache tu. Si hatuwataki, hatuwataki hata msemaji. Si hatutaki hata msemaji. Huyo Mwijaku tena hatukome Mwijaku. Mwijaku hatukome, hatumtaki sisi. Akamwongea.
Furaha yako kabla hujaingia hapa uwanjani ulitegemea ushindi gani?
Mimi nitegemea ushindi.
Na kilichotokea vipi?
Ni kawaida kwa sababu katika mchezo, katika mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw.
Lakini mara mwisho kuiona Simba ikipigwa bao 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa lini?
Sina kumbukumbu vizuri lakini nahisi sio Simba tu, ni timu nyingi ambazo zimewahi kufungwa.
Inawezekana ni anguko la Simba sasa, kwa sababu hamjawahi kufungwa bao 3 katika CAF Champions League kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hamna, sio yani ile sio yangu kwa Simba. Hapa tunajipanga vizuri, tunajipanga tena upya kwa sababu najua wanasema ili inyeshe lazima ujue, yani ili ujue panapovuja lazima inyeshe.
Mlipofungwa na Yanga mkuona kama wanapovuja hamkuweza kupaona, sio?
Sisi Simba na Yanga ni watani. Alafu mimi binafsi mpira wa Simba na Yanga nimeshaujua tangia nakuwa najua mpira wa Simba na Yanga. Umeelewa? Kwa sababu mimi nimekuwa naijua Simba, naijua Yanga. Kwa hiyo tangu anza kina Kimti, akina Ramadhani Mogera, akina Mwameja, mimi naijua Simba.
Hivi wapi leo mmetepeta Simba? Kama unaijua Simba muda mrefu basi utakuwa unaweza kujua leo kiufundi pengine mmetepeta sehemu gani?
Mimi nadhani leo ilikuwa bahati yetu kwa sababu mpira pia ni bahati. Ila leo ilikuwa bahati yetu.
Muonekana kutokuwa makini sana kwenye ulinzi. Unadhani kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji kama kina huyu mchezaji wa Uganda ambaye mnamuita mzee ambaye ni tofauti, inaweza kuwa imesababisha mmepigwa goli 3 leo?
Hapana, hii mimi sidhani kama hiyo ni shida. Isipokuwa tu kwamba kocha kashaona nini tatizo, yeye atarekebisha. Kwa hiyo kwa sababu mwanzo wa msimu huu au hivyo ni vitu vya kawaida.
Shukrani sana.
Naitwa Rehema Mlaponi. Niuliza. Naitwa Rehema Mlaponi, katibu wa tawi la Wekundu wa Msimbazi Kigamboni.